Wako vizuri.
Haya basi, mbali na hayo ni kwamba hii leo wachezaji ama wanaspoti bora wanne wametuzwa hii leo mapema na shirikisho la wanahabari SJAK ama wanahabari wa michezo ukipenda SJAK, pamoja na ushirikiano na kampuni ya LG hii leo imewatuza wachezaji hao wanaspoti hao wa mwezi wa Januari, Februari, Machi na Aprili. Mwezi wa Januari Patrick Odongo ametuzwa, mwezi wa Februari Angela Okutoyi ametuzwa, Emmaculate Anyango ametuzwa kwa kushinda mbio za Sirikwa Classic. Mwezi wa Machi Angela Okutoyi ametuzwa, alafu baada ya kufanikiwa sana kwenye mashindano ya tenisi ya dunia. Na vile vile mwezi Aprili Peres Chepchirchir ametuzwa baada ya kuvunja rekodi ya wanawake pekee kwenye mbio za marathon huko London. Hebu mwanahabari mwenzangu Wahisi Moses ameshirikiana nao, amezungumza nao, alikuwepo kwenye hafla hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Winners, we have a rugby 7-star Patrick Odongo. Very congratulations. And then also, Sirikwa Classic cross country champions, Emmaculate Anyango is for the February winners. Congratulations. And also, is very familiar sports in tennis right now, right? And then I believe she's the broke the record for now. So I think she, getting fourth time of the our sponsor winning ships, tennis superstar Angela Okutoyi. Congratulations. And then last not least, the marathoner, Peres Chepchirchir. And those four people are very winners.
And we hope to grow bigger with you. So I can say this year has been very, very tough, the competition. As you see, from January to April, we are awarding all the four winners at once. The competition has been very tough, and I would like to laud our committee, the panel of selectors for selecting these stars.
So, Peres, niambie, nafurahi sana kukuona. I know we've interacted a number of times. This time, watu recognize what you're able to do in London. How was it to set that world record?
For me, I say that it's God. Sikuwa na expect kuwin na kukimbia rekodi. I know the team there was stronger and we were having their record holders, former record holders. I know it was not easy, but for me, I trained good. Like last year, I canceled New York because I get pull of the muscles. So we decided with my manager to stop it because this was the year of the Olympic and we were planning good for this year, and we were praying God for good to participate in Olympics. So I decided to quit out of New York, but I thank God I didn't lose. But yeah, I came back again. Yeah.
London, at least you have the world record. Olympics is coming. And a lot of Kenyans are talking and saying, Peres, Peres for the Olympics. Peres, hii gold medal ikuja nyumbani.
Yeah, I know it will come home. Not even one medal. I think the team is stronger for Kenya team. I believe in Obiri. I believe in Brigid Kosgei. And I know if God willing, we will swipe the medals. I know it. And I have beliefs and I have hope in God. So long as we are in a good shape, good health, we will make it. Yeah.
What will be your word to the young girl, young boy out there that maybe wamelalia their talent, they don't know how well to be able to utilize their talent, but they have something good that they can be able to bring to the table?
Naweza kuambia that let us follow our steps and see where we come from. Tulitoka mbali, tulianza zero, but let I urge them to see us where we are now. And let's first of all to love themselves and believe themselves. They will do a great things. Especially for me, I love myself first, and I believe myself. Yes, that's why you see I end up progressing in my life. Yeah.
Not able to your trophy. I know you've always been with your daughter. Maybe is this a world beater to come in the years to come?
Yeah, Natalia have motivated me so much. When I gave birth to Natalia, and I started to work extra hard, knowing there's someone who depending on me. And Natalia loves running.
And I remember last year when I canceled New York, we were there in New York with my family. And at the time, Tasha, the daughter of Obiri, when Obiri won the race, and then Tasha came and told Natalia, we are not going back home. We are going to watch a game because my mom won. Natalia cried a lot. He told me, Mom, why didn't you run so that we were be there watching also for us football. And I feel touched. And I feel touched, and I say that let me work extra hard for my daughter Natalia, because they usually say my mom is usually a winner, you know? Yeah. But I love Natalia because when I was start last year in London, he was telling me, people when they're speaking, mtoto anasikia. He was telling me, Mama, umejaribu sana, najua ulikuwa na injury to be number 3, it was not easy. Juu anasikia watu wakisema hivyo. But unajua watoto wanatupea morale na motisha now and then. They were happy. Wakiwa huko wanasikia mama wakiongelewa vizuri, wanakuwa na furaha sana, and they usually motivate us.
I remember 2020, nilikuwa kwako. She was still a very, very young girl, but alikataa kulala because alisema lazima aamke na wewe kutrain. Is that something that she continues to do?
Yeah, I used to, especially on weekends, Saturday when I'm going to long run, even when I was preparing for London, we go together with Natalia 40 kilometers, and he usually wake up at 4, we go together. He usually told me, Mommy, don't leave me because I know you are going long run. Natalia knows that every weekend we are going for long run. So I usually wake Natalia up so that if I go without Natalia, when I come back, he cry a lot. So I usually wake up Natalia. But I used to tell her, Mama, we are going long run. Are you going? He say no or say yes. Yeah.
And maybe she'll be an instrumental person as you strive to get that medal for the Olympics.
Yeah, of course, he's supporting, yeah, and encouraging me a lot. I love Natalia so much with my family because they are praying for me and they are speaking positive things towards me, and they believe on me, praying for me.
Niambie, Sirikwa Classic ukaenda kuonyesha that pia wewe unafaa utambulike na at least you're able to win it at home. Ilikuwa vipi pale hivyo Sirikwa na unajihisi vipi kuwa mshindi wa that month?
Wow. Nikiwa Sirikwa, sikukuwa na expect anything, the pressure were there. Like, unajua sisi tulikuwa tumetoka Valencia, sasa kila mtu anataka kuona the second woman au itaendaje. Yeah, so ilikuwa na pressure. So my mom at least alikuwa hapo, so nilikuwa nasema, ay, mamangu ametoka ameweka nyumbani na amekuja kuniona, but at least let me work hard. But si kusema ati nitawin. Yeah, nilikuwa tu nataka ning'ang'ane nikuwe top 3 hapo at least. Yeah, lakini niling'ang'ana ingawa unajua pressure ya watu ni mingi. Yeah, unajua hii vitu inastahili unang'ang'ana. Na mi ninajimotivate na vitu mingi sana. Always siangalii niko haje, siangalii inaendaje. Juu unajua ukisema kila kitu inawezekana, let me tell you. So I always najipea moral kwa kila kitu, na hiyo huwa nikiambia Mungu kama fulani anaweza, mbona mimi nisiweze? So mi nashukurungu hata at least nikiwa hata hiyo namba 3 naridhika nayo, na kesho naona Mungu akinijalia mengine. Yeah, so I'm really happy. I'm so happy, sijui niseme nini. Yeah.
Pengine saizi unajipanga for what? What is your biggest dream miezi ikiendelea kusonga na mwaka ikiendelea kusonga?
Wow, my dream now, at least nikimbie hata mimi nionekane, nikuwe at least mahali fulani. Ya dream yangu isiwe bure, at least hata in my future niwe na history kuambia watoto wangu kitu hata mi nilikuwa nang'ang'ana hivi na hivi. Yeah.
Una plan kukimbia race gani next?
I'm planning for trials ya Paris. Yeah. Yeah. In God's willing, naomba Mungu anijalie at least nikiwa top 3, I will thank God. Yeah.
Thank you very much and all the best. Kevin, niambie, your brother, I know ako out doing some duty for the country. Now, a lot of people are waiting to see how well he'll be able to star. I know already tumemaward kama Sports Journalists Association of Kenya, this is the second time. Na anaonyesha matumaini. In your own assessment, in your own take, how is Patrick na anajiandaa vipi?
Well, I can say right now he's fully focused. Last month he had an injury. That's why he never went for the Uruguay leg. But right now he has fully recovered. And also, besides that one, najua kulikuwa na some family challenges. But now everything is over. So he's fully focused on the team. And he told me this leg, He's sure he's going to give his best performance for this year. Yeah.
I know you follow rugby. So Kenya na prospect zake za kurudi kwa among the top tier teams, unaona wanafanya vipi na matokeo yao unaweza semaje in general imekuwa vipi?
Okay, on a scale of 1 to 10, I can say we are at 8. We only have one leg left in Germany, of which, as long as we're in top 4, we are in for the final playoff in Madrid. And we just hope for a win against the bottom place team in the HSBC. And hopefully, let's say we will be back in the HSBC circuit this year. Yeah.
Coach Blink amechange sana hii team, you'll agree?
Yeah, I'll definitely agree with that one. I can see we have new blood in the team. Actually, 70 to 80% of the team right now ni rookies ndo wako pale. Na hawa vijana wako na njaa. Yeah, I can say that I think the coach has changed even the mentality of the team from the gameplay. Sasa tuna focus more on tactical approach kuliko ile the previous game style that we used to have. Yeah.
So nikubalie nikuite mom na at the same time nikuite grandmom kwa sababu you have played a very, very vital role for our sister, daughter, Angela Okutoyi and what she's been able to achieve. In your own assessment, unasema unapokeaje tuzo on her behalf na mikakati yake na mipangilio yake, unasema na hivi sasa ako vipi?
Nikipokea hichi kipawa cha Angela, napokea na furaha kubwa ambapo hatukuwa tunatarajia siku moja mimi kama grandmother nitakuwa nasimama kwa niaba ya watoto wangu, those grandchildren of mine. Na kwa mipangilio yake kwa saa hizi anajikakamua na tunamuombea because hata saa hii anang'ang'ana aone kama atapata hizo point, na yote tunamwachia Mungu, atamshindania kwa kiwanja. Yes.
Unaweza sema safari ya Angela imekuwa vipi? Najua haijakuwa rahisi kwa sababu mmekuwa stori zenu tunaijua, mmekuwa na changamoto nyingi sana tuseme. Lakini unaweza sema safari yake imekuwa vipi kutoka hizo changamoto ambazo mlikuwa mnapitia na hivi sasa she's an African champion na hopefully atakuja kuwa a world champion.
Safari yetu kutoka utotoni wa Angela imekuwa mrefu sana. As in tangu mama yake afariki akifanyiwa operation kaaga, I took the chance kuanza kulea watoto. Hawa watoto nimewalea na maziwa na ni kazi ngumu sana. Tumepitia magumu, tukule tusikule. Walipofika hiyo miaka ya kucheza, walienda kiwanjani, wakule wasikule, wameenda. We take water, we drink, we sleep. Kesho nimewapeleka, iwe Parkland iwe wapi, mi nitatembea mguu, lazima nihakikishe wameenda. So hiyo safari imekuwa ngumu na najua Angela anaenda mbali. Yes.
Zungumzia msichana mdogo na kijana mdogo mwenye ako pale kwa mtaa. Zungumzia mzazi pia. Wengine wanasemanga hii talent anaachilia, anaachana na mtoto anasahau. It pays after all these struggles, kuna wakati utajivunia if you support this young talent.
Wale watoto wako mitaani na wazazi wenzangu, mtoto kama ako na talenti yake usifungie ukasema kitabu tu ndio mtoto anataka na afanye. Talent is good. Wacha mtoto afanye chenye roho yake inataka because hapo ndio opportunity yake iko, na utapata huyo mtoto amekutoa mahali ulikuwa umekwama, amekuinua. So wazazi nawahimiza, kama mtoto afanye vizuri hata kwa darasa na kwa sport fulani tu anafanya vizuri, wacha aende.
Tumeona mabingwa wa mwezi Januari, mwezi